Waziri wa Mambo ya Ndani ya Nchi Kangi Lugola amelivunja Baraza la Taifa la Usalama Barabarani na kamati zote za usalama barabarani za mikoa na wilaya nchini baada ya kutoridhishwa na utendaji kazi wake.
Na leo nilipokutana na baraza ambayo ni kamati ya usalama barabarani ya mkoa wa Mbeya, kuanzia mwenyekiti hakuna anachoelewa, hakuna anachojua. Namuuliza niambie kamati yake na watu wangapi, hawezi hata kutaja idadi. Namuuliza hao wajumbe wanaitwa akina nani, hana uwezo hata wa kuwataja. Namuuliza wewe mwenyewe, tuko kwenye kikao hapa, sheria ya usalama barabarani ambayo ndio inakuonyesha majukumu yako na namna ya kufanya kazi iko wapi? Nakala hapa unionyeshe. Hana chochote. Na wauliza wajumbe wake, kila mmoja anionyeshe nakala ya sheria hiyo inayopa majukumu anayofanyia kazi. Hakuna hata mjumbe mmoja ambaye ana nakala hapa. Hii inaonyesha kwamba hatuna Baraza la Usalama Barabarani la Taifa ambalo linasimamia mabaraza haya, ambalo linafuatilia utendaji wao na kuona kwamba huko mikoani na huko mawilayani hali ikoje. Kwa hiyo nimeridhika kwamba tumekuwa tukiendesha mambo haya, lakini hatuna mabaraza ambayo yana wajumbe makini, yana utendaji ambao unaweza ukadhibiti ajali za barabarani. Sasa kutokana na hali hiyo na kwa dhamana niliyonayo kwenye sheria niliyoisema, kuanzia sasa muda huu ninavunja rasmi Baraza la Usalama Barabarani la Taifa, na kuanzia sasa ninavunja kamati zote za usalama barabarani za mikoa yote. Kuanzia sasa nimevunja kamati za usalama barabarani za wilaya zote na nitaziunda upya ili kuhakikisha kwamba tunafanya kazi ya kuokoa maisha ya wenzetu. Siwezi kuwa waziri ambaye rais wangu aliyeniteua anakerwa na mambo haya. Haiwezekani. Hilo la kwanza. Afungie leseni za madereva wa makundi yafuatayo. Moja, madereva wa mabasi na malori ambao wameonywa zaidi ya mara tatu kwa kukiuka sheria za usalama barabarani wafutiwe madaraja C na E na warudi darasani wakasome upya. Kundi la pili, madereva wa malori na mabasi ambao watafikishwa mahakamani na wakapatikana na hatia, nao wafutiwe madaraja C na E na waende darasani wakasome upya. Kundi la tatu, madereva wa malori na mabasi ambao wamefikishwa mahakamani na kuachiwa huru, Inspekta Jenerali wa Polisi kwa mujibu wa sheria akijiridhisha kwamba wanakosa sifa, wafutiwe mara moja madaraja C na E. Kwanza, kutakuwa na operesheni ambazo ni za kukagua na kuhakiki leseni feki za madereva. Nini maana ya leseni feki za dereva? Ni pale ambapo gari linaendeshwa na dereva ambaye askari akikagua leseni yake anabaini kwamba madaraja yaliyoandikwa kwenye leseni yake hayaruhusu kuendesha aina ya gari hilo. Nitoe mfano.
Dereva ana daraja D au E, lakini anakutwa anaendesha gari la abiria ambapo anapaswa kuwa na daraja la C. Dereva wa namna hii yeye mwenyewe ni dereva feki, na leseni yake hiyo kwa mujibu wa mkakati huu ni leseni feki, kwa sababu leseni hiyo si ya kuendesha gari hilo. Hatua za kinidhamu dhidi ya maafisa na askari wazembe. Huu ni mkakati mwingine. Huu mkakati unatekelezwaje? Ninamwagiza Inspector General wa polisi kuanzia sasa hivi ninavyozungumza, maafisa na askari wazembe katika mikoa 10 ya kipolisi ambayo imeongoza kwa ajali za vifo na majeruhi katika kipindi cha mwaka 2017, mikoa ya Ilala, Kinondoni, Temeke, Ruvuma, Mbeya, Shinyanga, Dodoma, Manyara, Tabora na Tarime Rorya wachukuliwe hatua za kinidhamu kuanzia sasa.
Kutoka hapa Mbeya, mimi ni Ezekiel Kamanga wa Mbeya Yetu Online TV.
TTCL Corporation. Rudi nyumbani, kumenoga.